Shalom. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana mpenzi mtazamaji unaendelea kunifuatilia hapa. Majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, ni mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana. Tunakuwa hapa tunadili na maswali mbalimbali ambayo ndugu zetu wanakuwa wanayauliza kutupatia ufahamu tuweze kujua na kuelewa zaidi kuhusu neno la Mungu. Na kuna ndugu yetu mmoja hapa anaitwa Yusufu Marwa kutokea Milelani. Aliuliza swali lake zuri kabisa hapa, naomba nilisome. Alisema, je, mzaliwa wa kwanza anakombolewa kwa sadaka? Ndilo swali lake aliloliuliza kuhusiana na mzaliwa wa kwanza, ambaye mzaliwa wa kwanza anakombolewa kwa sadaka. Na hapa nataka nianze kulijibu hili swali. Ndiyo, mzaliwa wa kwanza huwaga anakombolewa kwa sadaka. Na si tu mzaliwa wa kwanza, hata pia na wengine, watoto wako wengine ulionao, pia na wao pia vile vile huwa wanakombolewa pia kwa sadaka. Na hili nitakuja kulieleza mbele hapo, nitakuja kulieleza baadaye kidogo. Kwa sababu mara nyingi sana neno mzaliwa wa kwanza linalotumiwa mara kwa mara katika Biblia, maana halisi ya uzao, lilipata matumizi ya sitiari kwa muda, matumizi mawili kama haya ya Agano Jipya, kama neno pia kwa ajili ya kanisa na kama cheo cha Kristo ambacho ni muhimu kwa wanatheolojia, ambao kimsingi Yesu Kristo naye anaitwa kuwa ni mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Sasa nikianza kuongea hivi kuhusiana na sadaka, kuwa mzaliwa wa kwanza huwa anakombolewa kwa sadaka, watu wengine wasema hapana, wale watu ambao huwa hawataki kutoa sadaka. Sasa kama hutaki kutoa sadaka, wewe kaa hivyo hivyo, lakini sisi tunatoa sadaka. Mimi niseme kama Joshua alivyosema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Na mimi nasema mimi na familia yangu hizo sadaka tutazitoa. Ni muhimu sana kwa sababu mtoto wa kwanza au mzaliwa wa kwanza, huyu mzaliwa wa kwanza ni lango hili. Ni lango kwa ajili ya ndugu zake wanaokuja. Lakini mzaliwa wa kwanza atakuonyesha baadhi ya vitu hapa, kwa sababu unajua kuna watu wasema hakuna haja ya kutoa sadaka kwa sababu Yesu Kristo yeye alifanyika kuwa sadaka kwetu. Ni ukweli alifanyika kuwa sadaka, lakini Yesu Kristo alikuwa ni sadaka iliyotolewa na Mungu kwa ajili ya kukomboa ulimwengu. Maana wengine wanasema tu, Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita. Na kuambia ndugu zangu, ni bila kutoa sadaka, mkumbuke upande wa pili huwa wanatoa sadaka. Upande wa pili wakitaka kukuloga, mtu akitaka kuendea kwa waganga wa kienyeji haendi mikono mitupu. Anapewa maagizo ya kutoa sadaka ili aweze kukupata. Lakini ni sisi tu walokole ambao ndio waga tunaona kuwa mambo ya sadaka yalikuwa ni ya zamani, lakini kwa sasa sio lazima utoe sadaka. Hilo nakuambia, ukifanya hivyo utakuwa umekosea. Lakini sadaka ni lazima utoe, hasa kwa mzaliwa wa kwanza, kwa sababu shetani huwa hajali. Kuna kitabu cha Ufunuo 2:13. Kasome Ufunuo 2:13. Inasema, napajua mahali upakaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, ambapo mtumishi wangu, imeanza hivyo, mtumishi wangu mwaminifu wangu Antipa alipofia. Kumbuka mbingu yenyewe inamjua Antipa kuwa ni mtumishi wa Mungu, tena ni mwaminifu, shahidi mwaminifu wa Mungu, lakini amefia kwenye kiti cha enzi cha shetani. Unafikiria ni nini? Manake wale wa upande wa pili walitoa sadaka nyingi kumzidi nani? Kumzidi Antipa. Ndio maana Antipa amefia pale. Kwa sasa swala la sadaka kwa mzaliwa wa kwanza ni swala la muhimu sana. Kumbuka baada ya tukio la Pasaka huko Misri, kila mzaliwa wa kwanza wa kiume alikuwa ni wa Mungu. Na hili lilimaanisha wajibu wa ukuhani, wajibu ambao baadaye ulihamishiwa kwa Walawi. Kila mzaliwa wa kwanza alikuwa ni hivyo. Kwa kama nilivyosema kuwa unajua Yesu Kristo pia anachukuliwa kama mzaliwa wa kwanza, kama kitabu cha Waebrania kinavyoongea kuwa Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza. Okay, takuja kulifafanusha vizuri hilo baadaye.
Kwa Yesu Kristo naye anaitwa mzaliwa wa kwanza wa Mungu katika Waebrania 1:6. Haya ni matumizi ya istilahi neno hili, na linamaanisha kwamba Kristo halimaanishi, okay, niseme haimaanishi kwamba ni Kristo tu ndo aliumbwa kabla ya vitu vingine kuumbwa, lakini itamaanisha kuwa Kristo ndio mwana pekee wa Mungu. Ndio maana nimekupitisha huko. Sasa ni muhimu au ni nini umuhimu wa mzaliwa wa kwanza katika Biblia? Naomba tuende sawa sawa hapa. Umuhimu wa mzaliwa wa kwanza katika Biblia. Katika Agano la Kale, mwana au mzaliwa wa kwanza ndiye ambaye kawaida alipokea urithi maradufu na ndiye ambaye angerithi jukumu la baba yake baada ya kuwa baba yake ameondoka duniani, amekufa. Kwa wakati fulani Mungu aliligeuza hili wazo kwa makusudi kabisa. Ni kwa mfano tukimwangalia Yakobo na Esau. Esau alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, lakini baraka zilienda kwa Yakobo. Lakini pia vile vile ni kama Yakobo baadaye naye alivyofanya kwa Efraimu na Manase alipogeuza mikono yake, ambapo mkono wa kulia ulitakiwa uende kwa mkubwa, akaugeuza ukaenda kwa mdogo, na huu unaenda kwa mdogo ukaenda kwa mkubwa. Lakini pia vile vile mnakumbuka bwana mmoja alikuwa anaitwa Rubeni kati ya watoto wa mzee Yakobo, alifanya ukorofi fulani, ukorofi uliosababisha mzee Yakobo hakumpa ile baraka yake ya uzaliwa wa kwanza. Lakini ni muhimu. Kwa hiyo neno mzaliwa wa kwanza lina maana mbili kuu. Maana ya kwanza ni halisi zaidi, ikirejelea ukweli kwamba mwana huyu ndiye mwana wa kwanza kuzaliwa kwa baba yake. Hiyo ndio maana ya kwanza. Lakini maana ya pili inahusu haki na mamlaka ya mtu, kwa sababu wao ni wazaliwa wa kwanza. Ndio maana unaona Bwana wetu Yesu Kristo mzaliwa wa kwanza, lakini zaidi ya yote amewekwa na Mungu kuwa juu ya kila kitu. Na ndio maana unaona yeye mwenyewe Yesu Kristo alipokuja duniani alisema, tazama nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Yaani amepewa hiyo, yani kuwa mzaliwa wa kwanza ndio mrithi, amerithi kila kitu cha Baba alichonacho. Ndio maana sasa nguvu ya mtoto wa kwanza, mzaliwa wa kwanza. Sasa kama haya yote tunaona jinsi gani ilivyo muhimu sasa kumtolea sadaka ya ukombozi mtoto wako wa kwanza. Maana uwaga katika familia zetu tunazoziishi, nyie wenyewe mnaona hawa watoto wazaliwa wa kwanza namna ambavyo waga wanaonewa na adui na waga wanafanya mambo ya ajabu ambayo usingetegemea kama mtoto wako anaweza kafanya hivyo. Na hakuna mzazi anayefurahia kumuona mtoto ameharibikiwa. Hakunaga mzazi wa namna hiyo. Hakuna mzazi anayefurahia kumuona mtoto anaharibikiwa. Ndio maana kuna umuhimu sana sana kumtolea sadaka huyu mzaliwa wa kwanza, kwa sababu mzaliwa wa kwanza ni lango, na lango hili likivurugwa linavuruga mpaka baraka za watoto wengine nyuma wanaokuja kule nyuma. Kwa hiyo ndivyo ambavyo unaweza ukaona. Na kama nilivyosema, hata tuna mifano ya Biblia ya watu ambao wazaliwa wao wa kwanza wangewategemea waweze kufanya mambo mazuri, lakini wakafanya mabaya, mambo mabaya. Mfano mmojawapo ni Adamu. Adamu mzaliwa wake wa kwanza alikuwa ni Kaini, na Kaini huyu alifanya vituko vya ajabu kwenda kuua ndugu yake. Kwa nini? Kwa sababu adui alikuwa anamnyemelea huyu Kaini, kwa sababu ndio mzaliwa wa kwanza huyu kwenye familia ya mzee Adam na mkewe Hawa. Huyu ndo alikuwa mzaliwa wa kwanza. Sasa mtu ambaye ndo ungetegemea kuwa ndo angekuja akarithi yale baba alionayo, matokeo yake anakuja anafanya vurugu kubwa sana, kwa sababu adui waga anacheza sana na wazaliwa wa kwanza. Kwa ni muhimu sana sana kumtolea sadaka mzaliwa wako wa kwanza. Lakini tuende kwa mzee mwingine, mzee Daudi. Mzee Daudi alikuwa na watoto wengi, lakini miongoni mwa hao wamo wachache wanaotajwa kwenye Biblia ambao firstborn wa Daudi, mfalme Daudi alikuwa anaitwa Amnoni, na mtoto wa pili alikuwa anaitwa Daniel, na watatu alikuwa anaitwa Absalom, na wa nne alikuwa anaitwa Adonia, na watano alikuwa anaitwa Shefatia, na wa sita Ithream. Ndio watoto wa mzee Daudi. Lakini mtoto wa kwanza ambaye ni Amnoni, ungetegemea huyu ndio angekuja kushika wadhifa wa baba yake, kwa sababu najua mfalme anapokuwa ni mfalme, manake automatic mtoto wake wa kwanza ndiye atakayekuwa ni prince ambaye atamfuata hapo baada ya kuwa huyu ameondoka. Lakini cha ajabu, huyu Amnoni alikuja akafanya vituko ambavyo watu wote walishangaa. Tunakumbuka kisa cha Amnoni, alimbaka dada yake Tamari. Amembaka kwa yani imagine, Yaani huyu ni mtoto tena wa mpakwa mafuta, ni mtoto wa mtumishi wa Mungu ambaye ni Daudi, lakini ndio mtoto wa kwanza, firstborn. Ameenda amefanya uhuni ambao ni uhuni usiokuwa wa kawaida. Ameenda kumbaka dada yake Tamari. Kwa nini? Kwa sababu shetani waga anacheza sana na watoto wa kwanza. Usiache kumtolea sadaka mwanao, mtoto wako wa kwanza, mzaliwa wako wa kwanza, firstborn, kwa sababu huyu ni lango na shetani akivuruga hapa basi. Na ndio maana unaona huyu Amnoni baada ya kuwa amevurugwa, baada ya kuwa kila kitu kimevurugika huku kwa Amnoni, huoni kama huo ufalme unakuja hata kwa hawa ndugu zake wengine wanaofuata. Ufalme umeenda kumtafuta kule Sulemani, mtu mwingine ambaye ni nje kabisa na utaratibu wa familia ambayo ilikuwa ni familia ya mzee Daudi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ilivyo muhimu kutoa sadaka, kumtolea sadaka mtoto wako wa kwanza, kumkomboa. Na sio utoe mara moja, kwa sababu adui hamtafuti huyo mtoto mara moja. Kuna watu wanasemaga si tutaomba tu. Ni ukweli, mimi sikatai, lakini maombi bila sadaka ni sawa na makelele tu mbele za Mungu. Ni kama vile maombi bila kufanya kazi ni sawa na ushirikina. Kadhalika pia maombi bila sadaka ni sawa na kelele mbele za Mungu. Waombaji wote unaowajua ndani ya Biblia walikuwa ni watoaji. Hata huyu Hana ambaye tunamchukuliaga kama ndio role model wetu sisi wana maombi, Hana huyu mwanamke Hana tunasema aliomba, na baada ya kuomba Mungu akamsikia akampa mtoto Samuel. Biblia inasema mumewe alikuwa anampa sadaka mara mbili kuliko yule mke mwingine ambaye alikuwa ni nani? Ni Penina. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kumbe kwa mifano hiyo tunatakiwa sasa kuwatolea sadaka za ukombozi hawa wazaliwa wetu wa kwanza, kuwakomboa kutokana na yale ambayo wamekuwa wamenenewa, kutokana na yale ambayo adui anawafanyia, kwa sababu sadaka ina nguvu sana. Nikwambie ukweli, sadaka iko na nguvu mno kumtolea mzaliwa wako wa kwanza sadaka. Lakini nilisema sio huyo tu, na wengine pia, watoto pia wengine ulionao. Tutaangalia hapa. Ayubu alikuwa kila wakati anawatolea watoto wake sadaka, na hizi sadaka ili waepushwe na mikono mibaya huko waliko. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5 inasema, basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Kumbuka, adui anawinda watoto wetu, lakini ashukuriwe Mungu ambaye yeye ametupa hizi series. Ashukuriwe Mungu ambaye atupae siri hizi kutoa sadaka. Watolee watoto wako sadaka. Tena toa sadaka kwenye madhabahu iliyo hai. Usitoe tu sadaka. Biblia inasema usitoe sadaka zako kila mahali upaonapo. No, toa sadaka kwenye madhabahu iliyo hai. Usiache kuwatolea watoto wako sadaka za nini? Sadaka za ukombozi. Kwa sababu lazima uwakomboe. Ukumbuke na mtu mchawi anayeroga watoto wako haendi kuwaombea. No, yeye anaenda kuwaroga kwa mganga wa kienyeji. Alafu wewe umebaki tu, mimi sadaka sitoi, nitaendelea kuomba tu peke yake. Maombi bila kutoa sadaka, ndugu zanguni, haifanyi kazi. Kwa sababu aliyeenda, Biblia inasema hivi, kilichotolewa bure kitarudishwa bure, lakini kilichotolewa kwa fedha kitarudishwa kwa fedha. Nafikiri unaelewa vizuri. Kwa hiyo ni kanuni ya Biblia. Ndio maana niko hapa kukuambia ndugu yangu mambo ya msingi sana uyazingatie. Na kushukuru sana kwa majina yangu mimi Isaya Benson. Mwenyezi Mungu awabariki. Asante.